Okay, mambo vipi bro?
Ni fresh fresh.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Furaha kukutana na wewe siku ya leo hapa.
Mwenye nimefurahi kawaida, so unajua wewe sio dem ya. Kwa kukutana na mshikaji waga ni kawaida tu. Yeah.
Okay, sawa. Sanaa yako ya uchekeshaji ilianzia wapi?
Sanaa yangu ya uchekeshaji mimi nimeanza zamani. Wale tunasema kwamba tokea nikiwa mdogo, kila mtu anaanza hivyo. Tokea niko shuleni, yale maigizo sijui nini. Ila yani ile serious sasa ni kwamba sasa hapa nataka nifanye comedy serious. Nilikuwa nipo Dodoma. Niko Dodoma nafanya stand up comedy pale. Ya na wanangu akina txdullah, akina Obama, umeona akina MC Sili, ya watu kibao pale Dodoma. Kwa hiyo ilianzia Dodoma. And then nikaja Comedy Search wakanichukua. Tukaja nani Dar es Salaam, mchujo ukaendelea, baadaye nikabaki ndani ya Cheka Tu. Yeah.
Okay, sawa brother. Na katika kazi yako ya uchekeshaji hapa nizungumzie kitu gani ambacho wewe unafikiriaga sana wakati unaandika zile script ambazo unasema hizi ndo ambazo nitaanza kuperform mbele ya watu na watacheka na watafurahi. Kitu gani ambacho wewe unafikiria sana?
Cha kwanza kabisa ambacho huwa nafikiria huwa ni kupata sifa. Kupata sifa mbele ya, unajua wamejaa pale, kuna mademu anakujaga wasichana wengi wazuri. Wakujaga mademu jamani, tuwe makini. Wakujaga watu wazima, watu wazito, watu wanakuja biashara ya kwa kupata sifa. Ile vitu ambavyo nazingatia zaidi ni vile vitu ambavyo vipo kwenye jamii vya kawaida vile. Maisha kwenye gari, kwenye daladala, umeona maisha kanisani, misikitini, maisha kwenye mihadhara mbalimbali. Kwa ndio maana nani jokes zetu haziendi mbali. Nasema zangu, ngoja niseme zangu. Simsemi mtu mwingine, za kwangu ndio maana haziendi mbali. Ni yale yale maisha ya kawaida. Kwa nahakikisha nisiende mbali, afu na liheso za kutosha, maliheso ya kumwaga nini, kuwashirikisha wana ambao nawaamini. So unajua unapewa kwa vichwa mbalimbali, unaenda kupokea watu mbalimbali, huwezi ukakaa peke yako ya.
Okay, kitu gani kwenye uchekeshaji wako ulishawahi kukifanya kama ukaona kama ni kitu cha kawaida ila mwitikio wake baadaye ulikuja kwa nguvu zaidi na kwa ukutarajia?
Oa, yani hapa ni moja kwa moja, yani ile character niliyokuwa naigiza ile character ya Baba Levo, ai ile ilikuwa kubwa. Yani mimi nilifanya katika hali tu ya kuona kwamba kawaida, yani tumekaa tu pale na Jay Mondi na Baraza Uswege na wengine, tumekaa tu pale akasema Jay Mondi akaja na wazo kwamba aanze kuigiza yeye Diamond, mimi niwe B Level bar. Sasa tukatest pale kupiga wewe kuingiza mtandaoni YouTube ufi hivi, ai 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 ai, ile matarajio yalikuwa makubwa, yani yalikuwa madogo, afu matokeo yakawa makubwa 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 yani. Ya sema ndio hivyo tena, ila yani kile ndio kitu ambacho yani nililenga padogo afu pakaja pakubwa ya.
Okay, na upande wa Baba Levo labda baada ya kuiona hiyo kazi yako umemwigiza yeye alipata comment yenu kutoka kwake?
Yule mzee alifurahi, akafurahi sana, akasema dogo, piga kazi, chapa kazi. Zingatia Baba Levo pia ni moja ya part ya Cheka Tu, part ya Wasafi ya ko alifurahi akasema chapa kazi mdogo wangu, chapa kazi iende mbali zaidi ya. Kikubwa tu usitukane watu, usikele, unajua ya, usiingie yani zile personal zile za kukela watu ya.
Naona kwa upande wa wachekeshaji kuna baadhi ambao wanaposti masuala ya waganga na pia baadhi wanaposti masuala ya nguvu za kiume. Kwa upande wako imekaje?
Yaani mimi sio waganga tu, mimi hadi mizimu naweza nikaposti. Mimi hadi mizimu naweza nikaposti kama inaleta hela nzuri, hamna shida. Yaani mimi naposti kwa sababu zile ni imani ambazo kwa Tanzania ziko acceptable, yani zimeruhusiwa. Ya, kwa hiyo mimi yani naweza kaposti nguvu za kiume na posti, yani si kwa ajili kuna watu pale watakuja waangalie ya. Kwa hiyo mimi vitu ambavyo vimenani mimi nakubali, yani nisianze kujivimbisha eti mimi ya kiujue actually mimi matangazo fulani ya siwezi kufanya, nitakuwa nadanganya bure. Natwanga natwanga ili mradi kuna hela.
Kwa upande wa maisha sasa tukisema Azaboi, tukimtoa kwenye uchekeshaji, Azaboi ni nani?
Ukitoka kwenye uchekeshaji ambapo hataki kutoka, yani tukianza kwa uchekeshaji, kitu kingine Azaboi ni Mtanzania, Azaboi ni mchapakazi, Azaboi ni geologist by professional, anasema by professional.
Sure, geologist.
Mimi geologist mzee.
Umemaliza chuo gani?
Mimi nimechapa UDOM.
Sio, hongera sana.
Asante, na jiwe langu pale UDOM lipo ndani tu limetulia pale ya. Kwa kama watu watahitaji tulitumie nalo ya, mimi geologist tutalitumia.
Kwa nini umeamua kuacha masuala ya geologist ukaamua kuingia kwenye uchekeshaji?
Mimi geologist sijaacha sababu kile cheti kipo na kina GPA nzuri inayojitangaza. Uchekeshaji upo na una uwezo mkubwa. Kwa mimi huwa nashangaa hadi nyumbani ananiambia kwamba kwa nini umeacha mambo ya shule? Mimi sijaacha shule. Mimi nimehitimu. Sawa? Nimehitimu.
Nikamaliza, umeona? Wakati huo vichekesho huwezi ukahitimu. Kwa hiyo naendelea kufanya. Sawa. Kwa hiyo ni sawa sawa kwamba ningekuwa na tuseme kwamba hivi kwa nini umeacha kula umeenda kukimbia? Nitakuja kula tu. Hivyo vyote vinaweza vikaenda kwa pamoja. Kwa hiyo nipo nafanya comedy at the same time ikitokea tenda ambayo inaendana na condition zangu ya geology na chapa.
Okay, sawa. Kwa upande huu tunaona baadhi ya wachekeshaji mfano ambao ni wakubwa zaidi, tukiweka kwenye uchekeshaji pia wanaingia kwenye uchawa kwa wasanii. Kwa upande wako AZABOI imekaaje? Sikutarajii pia kumwona AZABOI chawa msanii maarufu hapa nchini.
Yaani mimi sidhani kwamba kwa mchekeshaji ambaye ni chawa, sidhani. Mimi nakutajia wachekeshaji afu utaniambia kwamba ni chawa. Kuna Joti, Joti sio chawa. Kuna Maufundi, kuna Uswege, kuna Joel Master, kuna kina Ndalo, kuna kina Boom, kuna kina Headmaster. Hamna chawa hapo. Yaani kuna watu wengine, yaani nyie kisa wanawafurahisha, tayari mnaona wao wanafanya kazi ya uchekeshaji. Mchekeshaji hawezi kuacha. Ujue kwanza wachekeshaji ni waibie watu siri ambao hawajui. Wachekeshaji ni watu magenius sana. Ndio maana kwa wachekeshaji ni mara chache ukasikia kwamba kwa masomo alikuwa mjinga mjinga, hapana. Ingawa wachekeshaji wote ni magenius, yaani hapa kichwani wako vizuri. Wewe chunguza vizuri.
Nitajie wachekeshaji ambao unajua wawili hao ni magenius kabisa.
Magenius. Okay, mimi nakutajia watatu. Umesema nataka wawili. Wa kwanza AZABOI. Sawa. Kuna Tex Dula, huyo ni genius. Kuna Idris, kuna Leonardo, yaani nakutajia. Yaani ukisasa ni stop ni wewe tu. Kuna kina Ndalo, wote ni magenius. Yaani wakipotosha kina Deogratius, kina Joel Master, yaani hamna kilaza, yaani ni magenius hapa kichwani. Yeah.
Okay, sawa. Namuona AZABOI pia ni mchekeshaji na pia ni mwanamuziki. Hii spirit ya kuimba imekuja baada ya kuwa mchekeshaji au imekuja tangu mwanzoni?
Yaani spirit ya kuimba ndo ilikuwa kubwa sana. Yaani kuimba, yaani kwa gani nikikaa hivi yaani najiona nipo kwa collab na kina Jay-Z, Jigga, umeona? Najiona naimba na kina Chris Brown, nilikuwa hata sijioni Bongo ujue. Nilikuwa nikiona Watanzania wanaimba sema hivi wanafanyeje? Umeona? Nilikuwa najiona mbali, kumbe ile mbali sasa ilikuwa ni ndoto za Abunuwasi. Sasa niko Bongo nachekesha.